Nataka nirekebishe Omosh hapo kidogo mahali pa Wakamba. Kusema ukweli Wakamba wanapiga kura 90%. Ukiangalia zile vote wamepea Raila kwa hiyo muda yote ni 90%. So tusidharau Wakamba, wako na nguvu katika Azimio na ni demokrasi ya Kalonzo kutembea mahali ataenda. Hiyo ni juu hiyo ni pesa yake, haujamlipia ndege.
Nimejua umeingia nipinge, ongea. Kalonzo na kutumia chai.
Hii ni demokrasi. Kalonzo amesupport Raila mara tatu, hiyo ni 15 years.
Bado moja.
So mimi nasema Mr. Speaker, kama ataelewana na Raila, kama Kalonzo ataamua kuunga Raila, hizo tutakubali, na kama Raila mwenyewe ataamua aunge Kalonzo, tutapiga kura, kwa sababu sisi ni wapigaji kura, au ni vinara.
Pea Omosh.
Kubali swali
Pea Omosh.
Nimekubali.
ama if you want to oppose.
Patie.
Swali yangu ni Mr. Speaker. Wewe kama Nuru Okanga, wenye unajua Raila Amolo Odinga, baba, wewe kwa akili yako unaona Raila Amolo Odinga anaweza support Kalonzo Musyoka 2027 Raila? Abu sijakusikia hapo, niambie tu hapo.
Mimi venye najua Raila Odinga anaweza support Kalonzo Musyoka kwa sababu kama alisema Kibaki tosha, Kalonzo ni nani? Raila alisema Kibaki tosha, na Kibaki hakuwa amemsaidia kitu chochote, na huyo Kibaki ndiye alirudi kumuibia. So Kalonzo ametembea na Raila hiyo 15 years. Raila anaweza kaa chini wapige hesabu aseme kung'oa Ruto State House, kusema Kalonzo tosha, kwa sababu kama mimi nimeibiwa, basi Kalonzo hataibiwa. So hao ni vinara wenyewe wataelewana. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada, huyu driver huyu Mungu alalangi na maombi ya Ezekiel imeanza kazi. Mimi nataka next ikuwe kwa ndege juu, nataka ikuwe ya ndege sasa, isiwe ya gari. Unajua hapa driver alikuwa na experience ya gari. Sasa mimi nataka next Ruto akipaa juu, mawimbi tande huko juu, mawimbi itande kule juu, tuone kama pilot atasurvive huko juu. Nataka nisikie kitu imetoka huko juu imeanguka chini, pa! Ikuwe ya ndege juu, kwa sababu sisi tumechoka na Mungu ameanza kufanya kazi. Na mimi nashukuru Mungu, endelea kumfundisha. Umemfundisha kwa gari, fundisha yeye kwa ndege, uone kama ataruka hapo. Akiruka naama Kenya, nitaama Kenya akiruka ya ndege naama. Kama Saitoti hakuruka, nataka kuwa kama ile ya Saitoti na Ojonde, wote pungudu, twende election, tumechoka hapo. Nimetoka. Mwingine ameleta mada ati Ruto amelipa school fees, tupeleke mtoto wake. Wewe ukijua Ruto amelipa school fees, beba mtoto pelekea mwalimu, tuone atakaa huko siku ngapi. Ruto ni mtu wa kute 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 mpaka miaka 4 itaisha kama yeye anasema tu nime aja. Ruto umesikia akisema ni kuna kitu fulani nimejenga pale, nitajenga,
Hata choo bado.
nimetenga. NHIF wale walikuwa wanalipa 300 sasa wata anza kulipa 300 wata. Hajasema wanalipa saa hii 300, wataanza kulipa 300. So Ruto hakuna kitu atasaidia hii nchi, na hata kama wewe ulipigia UDA pole sana, kwa sababu haukujua, ulikuwa mpumbavu na shilingi 100 100. Saa hii Ruto anarudisha ile pesa ulikuwa unakula. Wewe unalia gharama ya maisha iko juu, saa hii unalia, lakini wa kampeni ulikuwa unakula nyama wenye unataka. Juu ukitoka hapa Mridhi akupee thao thao kwa siku unalala na ngiri tatu, ilikuwa inatoka kwa mama yako. Ruto ndiye alikuwa anapeana. Wacheni Ruto arudishe pesa yake kwa mfuko, ikitosha hawakumbuki. Sisi kama wanaazimio hatuna hasara. Mimi hakuna siku nimeregret kimaisha. Juu mimi mwenye nilipigia kura hakupita, walimuibia. Wewe mwenye ulipigia aliiba akapita, ndio huyo pia yeye anakuambia nitatenga mtoto kusoma, nimetenga school fees.
Mambo ya magonjwa, sioni ulipigia UDA. So Mr. Speaker, na bunge ya Jacaranda, William Samoei Ruto hawezi saidia nchi. Namalizia na mambo ya Junet. Kama kuna mtu singependa hata saa hii akuwe karibu na Raila Odinga ni Junet Mohamed. Huyo 90% aende. Tufanye reshuffling ya Junet na Ndindi Nyoro. Junet ako mall kwa ODM. Yeye ndiye amefanya wabunge wengi hawatembei na baba, na yeye ndiye amefanya tukalose election. Pesa yake ni Junet alinunua nyumba Somalia. Junet si Mkenya, Junet ni foreigner. Junet, mama ya Junet ni nani? Baba yake ni nani? Junet ni foreigner, Oria. Ametoka Somalia kufanya biashara na ODM chama ya Kenya. Tunamsafirisha Somalia aende. Na kama baba anasikianga hii maoni ya bunge ya Jacaranda, kama kuna mtu Junet, kama kuna mtu Raila asikubali kutembea karibu na yeye ni Junet. Ndio nimeona Muislamu kateli. Waislamu hakuangi kateli, Waislamu wote ni waaminifu, lakini Junet amekula haramu. Siku moja Junet, panda ndege, anguka na hiyo ndege, ukufe uondoke, juu hauna faida kwa ODM. Junet hana faida, alikuwa anasema hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, na sauti kama ya mwanamke, hii imeenda. Sasa ako wapi? Ako wapi? So Mr. Speaker, nikimalizia naambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tukitaka kuwin Ruto tumweke chini. Number one, tukuruti vijana hapa Jacaranda, tuko na tuko ngangari na tunaweza campaign bure. Ruto baada atatuosha tukikaa kimalenge malenge namna hii, na mwenye anaweza angusha Ruto asubuhi na Raila Odinga. Hata Raila akisema Kalonzo tosha, hiyo ni democracy. Hiyo sasa Ruto hata kampeni atakuwa anatuma kina Ndindi Nyoro. Hiyo ni sosa. Kalonzo ni sosa kwa Ruto, lakini Raila Odinga ni sumu. Kenya kuna watu watatu wale wanatisha ama wanne. Nikimalizia ndio namba 4 karibia hapa.
Nuru Okanga mmoja wao.
Ah.